Wandani wake wenye misimamo mikali ambao wamekuwa wakizuia mazungumzo baina ya mirengo hiyo miwili. Akizungumza katika shule ya Mondaa wadi ya Khasoko, mbunge Wabumula Wamboka Wanami amewakashifu viongozi ambao wamekuwa vizingiti katika mazungumzo hata baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kukubali mazungumzo.
Wewe ukiwa rais, kuwa mtu wa kuunganisha watu, si ndio? Huyu mzee akifinya button unatetemeka mpaka kwa roho. Si mumeona juzi? Anasema tunataka dialogue. Wakati mzee amekubali dialogue, rais anaanza kupiga kifua, kutusi Raila. Mumeona jana akipiga kifua akitusi Raila. Na yeye ndiye amesema nataka dialogue. Raila has nothing to lose. In fact, mahali imefika mimi naambia Raila, kaa ngumu bwana. Hey, wacha mwanaume ndiye akupatie heshima. Kaa ngumu utingize yeye sasa mpaka kwa nafsi. Yeah. Kenya ni ya kila mtu. Sio ni sawa? Raila akae ngumu. Ametingiza yeye siku tatu peke yake mzee rais, tumbo kwa joto. Asema tafuta Raila my brother, my brother. Raila kukubali na kupitia kwa huyo Olusegun Obasanjo. Kukubali tuongee, anaanza kupiga kifua. Akiwa huko, oh, hamtanitisha, hapana, Raila call off dialogue. Wanaume waonane. Yeah. Call off dialogue Raila Odinga. Hao watu wakupatie heshima. Hey, kama Kenya itakuwa hivyo, wacha wanaume wamenyane.